Nimeongea na viongozi wa K Quality na sasa nina wasanii ambao ni moja kati ya group ambao wanaendelea kupambana na kusukuma gurudumu lao mbele. Nina vijana watatu ambao nitazungumza nao wakiwa kama wasanii na wanapambania kikundi cha K Quality. Kulia kwangu nina bidada fulani hivi cute wa maana, alafu nina baadhi ya homeboys wametulia hapa. Ninakwenda kupiga nao story mbili tatu. Tunaanza na ladies first kama ilivyo kawaida, au nyewe mnaonaje? Kwanza leo nipendelee wanaume au nipendelee ladies first kama ilivyo kawaida?
Anza kulia.
Kwa nini kulia? Kale kamsemo wanawake kwanza. Basi ngoja tuwape 50% kama tulivyogawana nao. Naanza kupiga story na mwanamke hapa. Eh bana, bidada, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani? Yaani wewe kama wewe.
Mi kwa majina yangu naitwa Raika Filipo.
Raika Filipo. Kwa nini sanaa? Yaani ulifikiria nini mpaka kuanza kutamani kufanya sanaa?
Mi nilichofikiria kwanza niliona ni kazi kama kazi zingine. Ehe. Halafu pili ni kitu ambacho nakipenda sana, yani sana. Kwa hiyo mi sikuona kama kuna ubaya au kuna utofauti wa kukifanya kwa sababu ni kazi.
Nakubali. Sanaa umeanza kuipenda ukiwa una umri gani?
Miaka kama sijasahau miaka 10, 10, 11, 12.
Nini kilikuvutia ukaipenda sanaa ukasema maisha yangu mimi sanaa? Yaani sihitaji si biashara, si ni sanaa. Nini kilikuvutia ukaipenda sanaa?
Kama nilivyosema, kwanza kilichonivutia niliona ni kazi kama kazi zingine. Ehe. Alafu pili, yani I mean, yani sijui niseme nini, lakini sana sana sana.
Moyo. Yaani huo ni moyo. Unapata fukuto kuniambia kitu ambacho moyo wako ulikuwa unaelewa.
Yani ni kweli kabisa ni kwamba kitu ambacho nakipenda yani mpaka sijui yani.
Unaonekana uko deep sana na sanaa. Ehe, ili group la K tulikutana nalo wapi? Yani mpaka ukasema ili itakuwa ni sehemu sahihi ya wewe kufikisha ndoto zako au kupambana na kupambania ndoto zako.
K Quality kikweli nimekutana nalo huku Kongowe.
Ulikutana nalo huko Ngwe tu from nowhere, lazima kuna mambo haya mambo waga yanakuwa kama viunganishi connection bwana wewe.
Ni kweli kuna mtu aliniunganisha.
Na ukamba na wewe unaona una uwezo wa kufikia ndoto zako ukiwa na group la K Quality.
Yeah.
Ukiwa kama binti, ni changamoto gani unakutana nazo kwenye sanaa? Maana kuna vimisemo vipo tunavikuta kwamba dawa sanaa kike ngumu mpaka wazee wetu hawaamini, yani ukiambia huo uuni, yani ukiwa kama binti una manage vipi hizi mambo?
Kwanza mi niseme tu kitu kimoja. Mimi ninachoamini, ukiwa na misimamo kwenye kazi yako huwezi kuyumba wala huwezi kuyumbishwa. Ehe. Kwa hiyo mimi kwa mzazi yoyote atakayesema kwamba sanaa watoto wa kike mpaka watoboe kwamba mpaka waingie kwenye mambo fulani, mimi nakataa.
Dada anazungumzia msimamo. Msimamo ulimfanya Delila akamdondosha Samsoni. Kweli msimamo wanawake wanao. Na anazungumza msikio na msimamo una uwezo wa kupata kitu unachokitaka. Nilikuwa napiga naye story na watu wengi wa kupiga nao story. Muda wangu ni mchache lakini mambo yako ni mengi sana. One time tutakutana na wewe tutapiga story nyingi sana. Labda kama una watu wanataka kufanya kazi na wewe, hapo wai kwa haraka haraka. Unatumia mitandao ya kijamii, introduce, waambie watu wakitaka kufanya kazi na wewe. Kuna kampuni tofauti inaweza ikataka kufanya kazi na wewe, labda baada ya kuona kazi zako imependa, wanakupata vipi?
Yeah, mimi natumia mitandao ya kijamii. Niko Facebook, Instagram, natumia Cute Laika.
Cute Like. Asante.
Ukiingia huko, ukifungua nikuta.
Eh bana, ukitamani kufanya kazi na bidada anaitwa Cute Like, Instagram unampata one live. Unaingia sana na unamkuta hivyo. Hapa kushoto kwangu na kaka wa kwanza, napenda kupiga naye story. Eh bana bro, mambo vipi?
Fresh fresh tu.
Kwa majina yako matatu ambayo umegawiwa na wazazi wako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juma Ramadhani Waziri na jina langu la kisanaa naitwa Peaceveti, ni msanii wa K Quality Films Company.
Eh bana bro, Peace Veti. What the meaning of Peace Veti? Mbona jina ni gumu sana afu limeenda.
Ya, liko poa ndio, kibabe sana ndio.
Tukizungumza Peace Veti tunamaanisha nini?
Peaceveti maana yake mimi nilipitia sana katika vitabu fulani vya kidini. Unajua vitu vinaingiliana sana kwa vingi, lakini mimi katika maana nilotolea kwenye dini ni kitu cha pekee yake.
Peace Veti ni kitu cha pekee yake.
Peke yake kwenye mambo ya Kiislamu sana ndani sana nilipitia kwenye vitabu.
Hapo tukizungumza dini tunazungumzia Uislamu.
Yeah. Ndio.
Asante Peace Veti, kitu cha pekee yake. Umejiona ni wa pekee yako sana kwenye hii sanaa mpaka ukaona yeah, mimi Peace Veti ni mimi, mimi ni mimi. Yani no one like me, yani ni wewe, si ndio?
Yeah, kwa sababu nina ndoto, kwa sababu nyota ni kila mtu ana nyota yake.
Mimi nyota ni yangu, kwa ni wa peke yangu.
Pizvate. Ni character gani ambayo ukiambiwa cheza? E bana, ukipita humo da wewe mwenyewe unasemaga hapa naua.
Yeah.
Yaani ukipewa uhusika gani, yani wewe unaonaga hapa ninaua.
Yeah, mimi bwana ni lover boy. Yaani katika swala la mahusiano mimi naua kote na kila, yani hata uniweke na nani.
Kwa hiyo kwenye swala la kupenda humo.
Na kwenye mapenzi ndio kila. Yeah.
Ah, basi bana, pambaneni na ndio mwezi wako huu hapa, shout out kwako mwezi wa pili, mwezi wa wapenda nao. Huyu mwamba ni mmoja wa watu ambao wanajua kupenda. Na sijui kama wanapendwa. Sasa kwenye kupenda hapo kuna mambo haya mawili. Unaweza ukapenda afu usieleweke. Afu hivyo yani. E bana, mwamba mwingine kushoto kwangu hapa nakwenda kupiga naye story. Hapa nilikuwa na Pizvate. Pizvate kwanza nisikukatae kinamna hiyo. Wewe unatumia mitandao ya kijamii. Kuna mtu anataka kufanya. Umeweza kuwa umeticha kwenye movie yako. Masuala ya kupenda, mtu akatamani, ah, mbona Pizvate akipita kwenye mambo ya malavu anakuwa mtamu sana.
Na ndio.
Hebu niambie Pizvate unapatikana kwa jina gani? Insta, Facebook, watu wakitaka kufanya kazi na wewe wanakupataje?
Mimi sasa hivi ni msanii ambaye niko chini ya K Quality, kwamba bado sijatoa kazi yangu aina yoyote. Kwa hiyo wao ndo watakayesimamia utaratibu wote wa mimi kutengeneza jina, jinsi ya kupatikana, kila kitu, ndio tuko katika mipango hiyo, kwa sababu kwa sasa hivi sina akaunti yoyote.
Kwa hiyo utumii mitandao ya kijamii.
Bado sijaanza kutumia mtandao wowote.
Changamka, dunia haitaki mambo hayo. Sasa sikiliza Pizvate. Ehe, unataka kuniambia kwamba K Quality ikitaka kupata msanii anaenda kufuata yeye, sio msanii afuate direct, mkataba unakubana mpaka afuate uongozi wa K Quality.
Kwamba sijakuelewa bado unasema?
Na maanisha hivi, ukiwa msanii wa grupu la K Quality, mtu hawezi kukupata kufanya kazi na wewe mpaka afuate uongozi wa K Quality kwanza.
Yeah. No, kwa sababu wasanii wote ambao tuko pale, kuna watu ambao walianza kutangulia na kuna wengine ambao wako bado. Mimi ni msanii ambaye nilitoka sehemu nyingine tofauti na ambapo sanaa yangu nilipoikuta kwa sasa hivi. Nilikotoka nilikuwa natumia jina jingine, nikiwa na akaunti zangu zingine. Kwa baada ya kufika K Quality, maana kuna utaratibu wake kwamba nilikotoka yote nimeachana nayo huko. K Quality maana yake tutatengeneza kitu kipya. Nitakapotoka maana natoka nikiwa chini ya K Quality na utambulisho wa K Quality. Kwa baada ya hapo ndo nitafahamika rasmi napatikana vipi, lakini kwa sasa hivi bado sijatoa kazi yote nikiwa niko chini ya K Quality. Kwa maana yake nilikuwa niko katika makundi mengine katika sanaa za, kwa sababu ni msanii mimi wa kuimba pia na maigizo. Kwa hiyo yeah,
Bani, na kuimba unajua? Unaimba mziki gani wewe?
mimi naimba muziki mmoja unaitwa Baibuda. Ndio muziki ambao napendelea sana kuimba, japokuwa ni msanii naimba muziki yote, lakini Baibuda ni kitu ambacho nakifeel sana.
Baibuda ni mziki from wapi huo mziki huo Baibuda?
Ni muziki fulani ambao una windi, una pwani, yani miondoko ya pwani, yani muziki fulani vya wa kubembeleza sana.
E bana, mimi muda wangu haunitoshi, lakini natamani nisikie hizo lights za Baibuda zinaendaje. Naomba kidogo kwa kweli. Yaani kama ni msanii wa Baibuda, mwaga kidogo nione. Hii Baibuda hii mbona kama inanichanganya? Mwaga kidogo nione kweli wewe ni Baibuda.
Sasa inakwambia hivi, huzuni ulotawala moyo unashindwa tegemea, kila nkanyagapo mwiba nabaki chechemea, mwili umejaa vidonda nashindwa hata kuongea, kila nkanyagapo mwiba nabaki chechemea. Oh, life misukosuko sana, shakuwa kituko tuko Salma, leo navunja kiapo tuliokulaga. Niliahidi nitakutunza kwa mapesa magari ningekongaga, shuti uwe tiritiri kwa mapochopocho na mazagazaga. Najua mwili utabaridi, kwangu joto litangama, kukuacha sina budi, kuepuka uhasama, kwangu ziki zimezidi na micha kukupa sina.
Bana, inatosha, inatosha. Hii Baibuda ni mziki fulani hivi. Mimi naona kama nalainika hapa afu mimi mgumu. Oa niakataeni. Huyu mwamba anaimba of course naweza. Ila sasa mziki wako du kwa Tanzania hapa ndio sije kupata. Hii Baibuda mimi kwangu leo siku la kwanza sinakataa. E bana, pambania, pambania ndoto zako, unaweza, unajua. Yaani kuimba sio kitu kidogo. Ai, kutengeneza sauti jamani ni kazi. Huyu mwamba anajua. Kushoto kwangu pia nina mwamba fulani hivi. Huyu mwamba amekula glass au red eyes. Maana sasa hivi mnaona mkiona na miwani mafikiri wa red eyes. Huyu mwamba yuko timamu. Hii ni glass nyeupe. Anajipangilia. Amekula color black, yeye mwenyewe ni white. Oh, mtu mwamba fulani kashine. Oh, brother ni aje?
Safi.
Wewe bana, majina yako matatu uliopewa na wazazi wako. Yale ya baba, mama na babu. Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Madaraka Sylvester Mumba, ni msanii wa K Quality. Yeah.
Jina lako la sanaa unalitumia unaitwa nani?
Jina langu la sanaa natumia naitwa Pop. Pop.
Popo, aina fulani ya simu za Tecno au ni popo gani unayozungumzia wewe? Maana hii popo.
Yeah, yani Pop ni aina ya simu, lakini ya simu ambayo Pop ina uwezo mkubwa, ushaona?
Nisikukatae. Ila pop sio simu tu. Kuna pop ni aina fulani tena ya muziki, si ndio? Au mimi nakataa? Kwa nini pop? Yaani nataka kujua tu, ungenielezea nijue why pop. Yaani unajua kuna mtu kile kitu kimekuvutia kama nataka nipite humu. Maana sanaa si ni njia. Kwa nini uliamua kupita kwenye pop?
Yeah, mimi niliamua kupita kwenye Pop kwa sababu niliona ni jina la kipekee sana kwa upande wangu. Kama nitakuwa nalo basi mambo yangu yatanyoka.
Utakuwa nalo mwenyewe. Bana pop, na wewe kuna character ambayo ukipewa sasa unapita humo la unasumbua. Hebu niambie ni character gani ambayo unasumbua?
Yeah, mi character ambayo nasumbua bwana, ukinigia mazingira fulani ya ushoga.
Oya gay. Oya, hii ni kitu fulani hivi ambacho kimesumbua sana East Africa, Africa kwa ujumla. Naona sasa hivi hizi mambo zinakuwepo sana. Ukikutana na mtu anafanya hii character, kwanza jamii inamchukulia tofauti sana. Wewe kama wewe unapokuwa unafanya character ya ushoga, unajisikiaje kuelimisha jamii, afu jamii unaona inachukuliaje kuhusu wewe?
Jamii kwamba wanachoamini mtu anavyocheza ushoga basi anachukulia kwamba mtu anakuwa mazingira fulani kweli, lakini haipo hivyo bwana. Unajua unapokuwa kwenye kazi basi unapopewa character yote basi unaweza kucheza vile ambavyo inatakiwa, lakini sio kwamba kila character utacheza vile ambavyo.
Nakubali na naelewa. Maana ya sanaa ni kukuelezea au kuelezea jamii nini ambacho unakifikisha na watu waamini kwamba hivyo. Ubana kuigiza gay afu wewe sio gay ni kitu kipana. Wewe ni msanii. Yaani kama una uwezo wa kuigiza gay afu wewe sio gay, e bana bro unaweza. Wewe ni msanii. Nataka tu kujua kwa nini kwenye character gay ulipita fresh sana. Ni kwamba hii tabia imekuwa ni kero kwenye upande wako au umeona kwenye jamii imekuwa chachu sana? Maana naona sasa hivi imekuwa ni kitu fulani, wanaume wengi wana left jamani. Da, naona, tunaona kabisa. Da, yani unaona mnaweza kuwa kuna wanaume 10 alafu kumbe watatu mna survive kama wanaume alafu 7 dangerous. Jamani, huyu mwamba mpaka kufikia kupita humu anaona ni kitu ambacho kinasumbua sasa hivi Afrika kwa ujumla. Kwa nini? Yani nataka kujua kwa nini.
Ya mi yani kufanya hivyo kwa sababu tu kwamba nimeona da, yani asilimia kubwa kwa sisi wanaume mjini humo kumetapakaa tabia chafu sana. So unajua kutokana na hayo mazingira nini, yani mimi sijapendezewa nayo. Kwa hiyo yani nimechukua hiki kitu ili kufikisha ujumbe kwamba akifai na sio kizuri kwa upande wa wanaume. Kama hatuna maokoto basi tujitafute kwa njia zote, mbona kazi zipo nyingi, lakini sio kupita kwenye mazingira kama hayo, inakuwa sio.
Nakubali. Brother, wewe unasali?
Yeah.
Dini gani?
Muislamu.
Uislamu. Pambana. Ni moja ya dini ambayo zinapinga sana hicho kitu ni Uislamu. Na that's why nimekuuliza moja kwa moja kwamba wewe unasali. Eh bana, tupambane. Kiukweli wanaume wengi wana left. Guys, tuacheni masiara. Watoto wa kiume tujitume. Mambo ya mishangazi sio kutaka kuvitonga, uongo. Mwamba mpaka kufikia hatua kufanya kitu anajua nini anachokifanya. Wasanii tuna kazi kubwa sana kuonyesha Watanzania kwamba kuwafikishia watu kwamba haya mambo ni mabaya na jamii kiujumla hatutaki bana. Yaani tunataka wanaume tupambane. Si ndio? Moja ya character ambao napenda sana. Yaani ulivyoniambia kwanza mpaka nimeogopa. Gay, wow bro, so poa. Yani nimejikuta nimeenjoy na of course nitafuatilia sana hata kazi zako na nitaonyesha Watanzania kazi zako jinsi unavyozifanya. Ni mwanaume gentle, mimi nimefika nimemkubali, yani nimetoa sharp zake na sikujua alivyoniambia character anayocheza nimeogopa kidogo, lakini of course ni character fulani ambayo inatoa elimu kubwa sana. Sana, inaonya na inafundisha mazima, yani haina kona kona. E bana, ulikuwa na mimi Emmanuel Yensu. Watu ni wengi lakini muda wangu unichoshi au unitoshi kabisa. Tumepiga nao story mbili tatu. Kazi yangu ni kukuonyesha watu wanaweza bana. Watu wanaweza, watu wanajua, watu wanafanya vitu vipya ambavyo bado havijashikwa tu mkono vionekane. Tutakutana tena katika kipindi kijacho. Ni mimi Emmanuel Yensu, E Classic. Kazi yangu ni kukufikishia vitu konki ambavyo hujawahi kuvipata na kuviona sehemu yoyote. Hii ilikuwa ni Kongowe na viunga vyake tumetisha. Shout out kwenu watoto wa Kongowe, mmetisha, mmetisha, mmetisha sana. Bye bye.